Matukio ya kupotea kwa ghafla na kustaajabisha ni yale ambapo watu walionekana kupotea katika hali za kipekee sana na kisha kujikuta katika maeneo mengine bila ya maelezo yoyote. Matukio haya mara nyingi yanahusisha hali za kutatanisha ambapo mara nyingi hakuna ushahidi wa moja kwa moja au majibu ya kuridhisha kuhusu ni nini kilichotokea. Matukio haya yanachangia maswali mengi zaidi kuhusu masuala ya kustajabisha na nguvu zisizo za kawaida. Baadhi ya matukio maarufu ya aina hii ni pamoja na kutekwa kwa Frederick Valentich. Frederick Valentich alikuwa rubani wa Australia ambaye alipotea kwa ghafla mnamo Oktoba 1978 akiwa kwenye safari ya kuendesha ndege kutokea Melbourne hadi King Island. Tukio hili linahusishwa na masuala ya UFO kwa maana ya Unidentified Flying Object na linaendelea kuwa moja ya matukio ya kushangaza zaidi katika historia ya anga. Frederick Valentich alikuwa akifanya safari ya kawaida na anga akiwa na ndege ya Cessna 182L. Alikuwa akielekea katika kisiwa cha King Island, sehemu maarufu kwa uvuvi wa samaki. Wakati wa safari yake, Valentich aliwasiliana na mnara wa rada akieleza kuwa aliona kitu cha ajabu angani kilichokuwa kinamfuata kwa kasi kubwa sana. Valentich aliendelea kusema kwamba kilikuwa na mwanga mkali na alijaribu kukikwepa. Aliendelea kusema kuwa kitu kinanifuata na kinanisogelea kwa kasi sana. Valentich aliendelea kusema kuwa kitu kilikuwa kinamfuata na kilimsogelea kwa kasi kabla ya kupoteza mawasiliano kwa ghafla. Hata baada ya juhudi kubwa za utafutaji na uchunguzi, mwili wa Valentich haukupatikana kamwe. Uchunguzi ulionyesha kwamba ndege yake haikupatikana kabisa, na baadhi ya wataalamu wanahusisha tukio hili na UFO kwa maana ya kutekwa na viumbe vya ajabu kutoka angani. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliothibitisha nadharia hii. Hadithi ya Frederick Valentich inabaki kuwa ni moja ya matukio maarufu ya kupotea kwa ghafla bila maelezo. Tukio la pili ni lile la The Mysterious Disappearance of the Sodder Children la mwaka 1945. Familia ya Sodder ni maarufu kutokana na tukio la kupotea kwa watoto wao watano, tukio ambalo liliacha maswali mengi yasiyo na majibu. Tukio hili lilitokea Christmas Eve ya mwaka 1945 katika jimbo la West Virginia nchini Marekani. Usiku wa Christmas, familia ya Sodder iliishi katika nyumba yao katika mji mdogo wa Glenville. Wakati wa usiku, moto ulilipuka kwenye nyumba ya familia hiyo, lakini wakati moto huo ukiwa unawaka, watoto watano waliokuwa nyumbani hapo walionekana kupotea na kuto kuonekana tena. Watu waliokuwa karibu walijaribu kuwasaidia kuokoa, lakini watoto hawa hawakupatikana baada ya moto kuisha. Ingawa wahudumu wa zimamoto walithibitisha kuwa nyumba ilikuwa imechomwa kabisa na hakukuwa na mabaki yoyote yale ya mwili wa watoto. Baadhi ya mashuhuda walisema waliona gari likikimbia kutoka kwenye eneo la nyumba hiyo kabla ya moto kuzuka, wakiwaona watoto wakiwa ndani ya gari hilo. Uchunguzi ulionyesha kuwa haikuwepo dalili za kuwemo watoto kwenye moto huo, lakini familia ya Sodder ilisisitiza kwamba watoto wao walikuwa hai na hata walitumia huduma za wachawi na mawakili ili kutafuta ukweli. Tukio hili linabaki kuwa ni moja ya masuala ya siri zaidi katika historia ya kupotea kwa watu. Tukio la tatu ni tukio la Vanishing of the Beaumont Children la mwaka 1966. Beaumont Children walikuwa ni watoto watatu kutoka Australia waliopotea kwa ajabu sana mnamo mwaka wa 1966. Watoto hao akiwemo Jane mwenye umri wa miaka 9, Amna mwenye umri wa miaka 7 na Grant aliyekuwa na umri wa miaka 4. Walikuwa wakicheza katika pwani ya Glano Beach huko Adelaide nchini Australia. Watoto hao walikuwa wamekwenda kwenye uwanja wa michezo wa karibu, lakini baada ya hapo hawakupatikana tena na walipotea kabisa ulimwenguni. Mashuhuda waliona watoto wakicheza na mtu mmoja alionekana kuwa na nia ya kuwachukua, lakini walikosa ushahidi wa kuweza kufuatilia tukio hilo. Wakati wa uchunguzi, ilielezwa Kuwa watoto walikuwa wanacheka na mtu fulani kwenye pwani, lakini hawakurudi nyumbani siku hiyo. Ingawa uchunguzi mkubwa ulifanywa, watoto hawa hawakupatikana kamwe na hawakuonekana tena, na tukio hili linachukuliwa kama moja ya matukio maarufu zaidi ya watoto kupotea ghafla bila maelezo. Tukio la nne ni tukio la The Disappearance of the Flanelles Lighthouse Keepers la mwaka 1900. Flanelles ni visiwa vilivyopo katika nchi ya Scotland, na kisa cha kupotea kwa wahudumu wa taa za majini ni mojawapo ya matukio ya kustaajabisha zaidi katika historia ya usafiri wa majini. Wahudumu watatu wa taa za majini akiwemo Thomas Marshall, James Ducat na William Rose walikuwa wakifanya kazi kwenye Flanelles Lighthouse. Vijana hawa walikuwa wamepotea kwa ghafla sana na hakukuwa na alama yoyote ile ya kutoroka. Ilipoletwa meli ya uchunguzi eneo la tukio, walikuta vitu vyao vikiwa vimeachwa na taa za majini zikiwa hazifanyi kazi tena, lakini hakukuwa na alama za mapigano au kutokea kwa kifo. Uchunguzi ulionyesha kuwa hakuna ushahidi wa ajali au utovu wa usalama, na hadithi za mapenzi ya siri na masuala ya kiroho zilitajwa kama sababu za kupotea kwao. Hata hivyo, hakuna jibu la moja kwa moja kuhusu ni nini kilichotokea. Tukio la tano ni lile tukio la The Mysterious Disappearance of the Phantom Barber la mwaka 1942. Tukio la Phantom Barber lilitokea katika Pensacola mjini Florida, ambapo watu walikatwa nywele zao huku wakiwa wamelala usingizini. Mnamo mwaka wa 1942, mashuhuda walielezea kuwa waliona mtu aliyekuwa akitembea usiku akichoma na kukata nywele za watu wakiwa usingizini. Mtu huyu alijulikana kama Phantom Barber kwa sababu ya tabia yake ya kushangaza sana. Watu waliamka asubuhi na kupatikana na nywele zao zikiwa zimekatwa au kupotea kabisa. Watu hawa walikosa maelezo yoyote kuhusu kilichokuwa kimetokea na hakukuwa na ushahidi wa kumkamata mtuhumiwa. Wakati mwingine tukio hili limesemwa kuwa linaweza kuwa na uhusiano na matatizo ya kisaikolojia au mavitu ya kiroho, ingawa hakuna majibu ya moja kwa moja. Matukio haya ya kupotea kwa ghafla na kustajabisha zaidi yanaacha maswali mengi yasiyojibiwa, ingawa baadhi ya matukio haya yanaweza kuwa ni majibu ya kisaikolojia au ya kawaida, na mengi yanaendelea kuwa matukio ya siri ambayo hayajapata maelezo ya kutosha hadi hivi leo. Hadithi hizi pia zimekuwa sehemu ya tafsiri za ajabu, hadithi za kushangaza na maswali yanayohusiana na nguvu zisizo za kawaida. Yako mengi sana ya kuweza kukuelezea, lakini si yote nitakuwa na uwezo wa kuyaeleza hapa. Itoshe kusema kwa siku ya leo naomba nikomee hapa tu. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza na tukutane katika makala zinazofuata.